Inatakiwa sasa Yanga ituoneshe sasa kwamba dhamira ya kuwa bingwa Afrika ni kupunguza washindani. Mojawapo ndo kama kile kilichofanya pale Zanzibar kumfunga FAR Rabat, kwamba kwa historia ukitazama ya FAR Rabat na Yanga kwa kipindi hiki, Yanga na rekodi nzuri, sio nzuri. Itakiwa FAR Rabat yani atetemeke yeye, sio Yanga itetemeshe na FAR Rabat. Wameshinda, wamechukua pointi 3. Na Ijumaa na mchezo mwingine na JS Kabylie. Naamini tena Yanga nisipaswe ni kuona kwamba Yanga tena anakwenda kustruggle kule. Kwa sababu kwa kipindi hiki huwezi kuweka uzito wa JS Kabylie na Yanga. Kwa sababu ukiangalia kuna mchezaji anaitwa Abubakar Sarr. Yaani yule ukimchukua ukimleta Yanga na apate nafasi. Kule panga pangua. Hiyo timu itakufungaje? Utakuwa kichaa ukifungwa na timu. Na tena ukipoteza na JS Kabylie kwa kwake, yani ukifungwa na JS Kabylie manake jiondoe kabisa katika yeye kusema unataka kuwa bingwa Afrika. Una maana kuwa bingwa Afrika. Hizo ndio mechi ambazo zinakuonyesha mimi bado nataka ubingwa Afrika. Unakwenda mpaka pale, sio lazima uchukue pointi 3. Chukua alama yako moja tupumzika, uje hapa mambo yaende upe. Kwa hiyo ugumu kwa sababu ya Uarabu, lakini tumeangalia jinsi kundi lilivyo, sioni kusema kwamba Yanga atakosa nafasi. Nafasi anayo, kwa sababu ukiangalia kwa current kuanzia 2020 mpaka 25 utaweka pale Al Ahly anafuata Yanga, FAR Rabat, JS Kabylie. Yanga washinde wenyewe tu, na wakikosa nafasi maana yake ni upumbavu wao, sio ugumu wa kundi wala sio ugumu wa vilabu, sio JS Kabylie wala FAR Rabat. Labda pekee nasema Al Ahly, sababu katika miaka 5 wajua nini alichokifanya katika mpira wa Afrika, ndio mgumu pekee kuanzia quality, lakini sio hao wengine. Hao wengine kwamba ni level ambayo Yanga anaweza kufuana nao na akachukua alama hata 4-4 kama anaamua. Ni upumbavu tu. Yaani mfano hii huyu FAR Rabat huyu nani huyu JS Kabylie, chukua mweke nani Orlando, mweke pale ama Kaizer Chiefs, anaruka nao vizuri tu hao. Wala tena hata Stellenbosch anaruka nao wote vizuri tu. Utasikia hata pacha, anasikia na kumpiga huko huko kwa Algeria. Sio zito hivyo. Ni maneno tu, sababu ametoka Morocco, ametoka wapi, ni maneno, lakini unaweza kuruka nao, ni hesabu tu, ukamwona unaweka approach game ipi, unakwenda huko kwao na huko kuchukua alama kwa huko bila pressure ina yote. Yeah.